Jamaa anavaa.
Oh, poa.
Eh. Yule.
Kavaa.
Sema ujue, ngoja nikwambie, ujue Kijo. Kijo ujue anachukulia nguo Aposto.
Posto.
Eh, kwa Aposto.
We masiala.
Anachukulia nguo kwa Aposto, nguo zake zote anaagiza kwa Aposto.
Huyo jamaa anajiita Apostle Mwantobe.
Huyo hapo popote ujue, popote
Afu naye muongo muongo wewe, Kijo anakaa hapa hapa da. Eh? Aposto duka lake unalijua liko wapi?
Mbeya, Uyole, Nigamba pale.
Sasa
Lakini kaka inawezekana. Siku hizi si wanafanya delivery.
Kumbe Aposto naye anafanya delivery hadi mikoani.
Ala. Kijo anavaa sana. Kijo nilimuuliza ile chambo yake fani hivi alivaa, alipiga picha alivyoenda Upanga.
Eh.
Nikamuuliza hiyo wapi, akaniambia nimechukua kwa Aposto. Alafu sasa uzuri wa Aposto, ujue Aposto mitandaoni yupo. Instagram yupo. Instagram ukiingia tu pale ukaandika Aposto Mwantobe.
Eh bwana.
Chochote unachotaka kuanzia jinzi classic, ukitaka viatu vikali, ukitaka makoti makali, ukitaka chambuu kali, ukitaka maflana makali, hadi form 6, achana na pensi sasa vinjunga vile. Oya, ana unyama.
Eh?
Ai.
Hatari sana.
Mwamba kutoka Mbeya huyo Aposto Mwantobe.
Aposto.
Hatari sana. Hatari sana.
Hivi kaka, hii simu yako aina gani bwana?
Hiyo Samsung. Ina kamera kali.
Noma sana. Hii latest sana hii.
Ina kamera kali. Ai.
Hatari sana.
Hiyo unyama.
Hizo bei rahisi tatizo.
Ah, Samsung unazijua vizuri kaka?
Hii mimi naijua. Hii sasa hivi dukani hamna kwanza. Yaani za zamani mno. Mimi sinaijua, yaani nilivyoiona umeona hata kasha lake. Na the way fingerprint ilivyo. Sio Samsung ya kutumia sasa hivi.
Samsung hii unaosema wewe.
Nisikilize mimi, hii hata storage yake ndogo. Yaani megapixel zake zenyewe ndogo. Mimi sinazijua hizi simu.
Oa kausha basi mwanangu. Tuendelee na mada zingine. Hamna mada zingine mpaka waanze kujadili stories.
Ah, nilikuwa namuelewesha tu mchizi.
Lakini unajua bei yake?
Achana naye bwana.
Haiwezi kazidi hata 300,000 bwana hizi simu. Hizi simu mimi naweza nikakupa 70,000 sasa hivi unaenda unarudi nayo. Eh, zipo mtaani zinauzwa hizi.
Yaani 70,000, 70,000.
Hizi simu unazipata hadi kwa vibaka eh. 70,000.
Oa kausha basi je bwana.
Ah. Kuwekeza acha kupagana. Sema brother, naomba mara moja nipige. Simu yangu naona nimeisahau. Nimpigie mtu one time. Nampigia tu.
Yaani mwanangu umeponda alafu
Sasa sinapiga tu kidogo naongea naye na kurudishia.
piga afu vunje.
Ah.
Hiyo ukivunja unalipa ujue.
Ah, wewe bwana. Sasa mimi nivunje hii sinalipa tu. Hiki kioo chake 15,000.
200,000, laki hizi kioo, hiyo bei ya kioo.
Napokuambia 5,000 ya fundi. Hii 200,000.
Hujanunua simu.
Nakunya hapa Dimbagala. Hii 200,000. Mimi naweza nikavunja hapa nikaenda pale kwa fundi nampa 15,000 inarudi nzima hiyo.
Oa mpigie mtu wako. Je, tukagombana bure hapa.
We vipi, angalia, angalia.
Wewe vunje unalipa.
Umeona hata kioo chake kizito.
Je, utalipa? Oho, haya.
Kioo. Dakika moja tu. Simu ya bei rahisi hadi unavyoishika, umeona nilivyoishika? Hii bei rahisi. Mimi nishindwe kulipa simu kama hizi? Dakika moja mimi napiga, naongea naye kidogo tu. Ndio kulipa simu ya bei rahisi.
Yaani kuna vitu vingine mtu anaamua tu kupenda lawama. Sema achana naye. Mtu anaamua tu kupenda lawama.
Wewe naipokea simu umedakua hii.
Sababu hapa anafanya vitu kama hivi, akija simu hapo anavunja.
He? Mwizi! Wewe! Wewe! Hi? Wa anangu mwizi yule. Wewe! Hi? Wewe umemwona mwizi yule mwanangu? Ah? Umemwona lakini?
Oa masala mtoto sipendi mwanangu. Oa naomba simu.
Yaani mimi nilikuwa nimekaa.
Oa naomba simu. Oa mimi sipendi mwanangu.
Yaani kapita nayo hivi kishada.
Oa wewe alisemaje?
Kaka ulisema utamlipa lakini ulisema simu haifiki hata 200,000.
Ah, tatizo imeibiwa. Yaani mtu umemwona yule mwizi, si umemwona brother mwenyewe?
Nani? Nani? Kioo chake shilingi ngapi ile simu? 10,000.
Tano.
Ile simu 70,000 si unapata kwa wezi? Oa naomba simu yangu.
Simu kaka. 200,000 haifiki.
Oa naomba simu yangu.
Sasa ungesubiri hata nipokee mishahara mimi nitakulipa.
Nini?
Pokee mshahara mwezi huu. Mimi nakulipa.
Mshahara gani? Wewe unajua simu shilingi ngapi? Wewe unajua simu shilingi ngapi?
Yaani mimi nikipokea nakulipa.
Unajua ile simu shilingi ngapi?
Laki.
Eh?
Laki.
Oa simu 250,000 ile. Simu 250,000 ile. Kwa hiyo jioni unaniletea simu yangu. Oa mimi nataka simu babu.
Ah, ungesubiri tu miezi miwili nipokee mshahara nikulipe.
Nini?
Miezi miwili.
Wewe umesema hata ikivunjika unalipa.
Ah.
Oa, sikiliza, mimi nataka simu yangu.
Oa.
Kaka.
Njoo nitolee zamana ndugu.